Maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mi Veronica Frank niko hapa. Ndio mkasa ambao tuko nao katika msimu huu ni mkasa wa ndugu yetu anaitwa Joachim. Tangu mwanzo tumeanza katika sehemu ya kwanza, huenda umenikuta katikati, huenda hata sauti yangu ni ngeni kabisa masikioni kwako, wala usipate shida. Unaweza ukapata kuanzia sehemu ya kwanza tulipoanzia kwa kuingia kwenye YouTube channel yetu CLOUDSMEDIA na ukaanza kufuatilia kuanzia episode 1 mpaka hapa tulipo. Yes, usiache kulike, comment na kushare pia. Lakini kumbuka tunakuwa live hapa moja kwa moja kwenye No Filter Jahazi HD. Ndio. Maisha ni safari ndefu sana na kila mtu ana safari yake. Mimi hupenda kusema, maana nimekutana na watu wengi, kila mmoja ana njia yake katika maisha. Tunashukuru wale ambao wanatuletea mikasa hii, nasi tunaiwasilisha kwako kwa kusudi la kujifunza na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Joachim anasema, nimemweleza huyo msichana ukweli uliojaa moyo wangu, mimi ni mgonjwa. Joachim anasema kile kimya alichonyamaza huyu msichana, lakini alikuja na jambo jingine jipya tena, akiniambia basi ni ahidi, mimi ndiye takuwa mwanamke wa pekee kwenye maisha yako. Nini namaanisha hii? Mahali ambapo ulijua kwa kutamka tu kwamba na tatizo, mtu atakaa kando na wewe. Mtu atasema namshukuru Mungu, mtu huyu ameniambia ukweli, basi nisijisogeze hata sekunde moja. Nani anaweza kuhatarisha maisha yake? We kuweza ni ngumu sana. Joachim anasema huwezi amini maneno ambayo anatamka huyu msichana, ni dhahiri kwamba upendo aliokuwa nao yuko tayari kwa kila kitu. Nilimwambia hapana. Sometimes watu tunaamua tukiwa tupo katika hali fulani ya emotion fulani, hisia fulani ambazo haziwezi kuelezeka, lakini nyakati zitakuja, zitakuwa nyakati za majuto. Nikimweleza ukweli, hii hali imenipata, si hali nzuri, na katika vitu ambavyo naomba basi watu wangu wa karibu asiwepo hata mtu mmoja wa kupata hili tatizo. Basi kama nimepata mimi, liishie kwangu na nipambane nalo, lakini sitafurahi kuona mtu nayempenda naye akipata tatizo hili. Ajabu nikwambie, msichana huyu aliniambia, ni wewe unawaza hivyo. Nimepata muda, nimezungumza na daktari, ameniambia ni kitu kinachowezekana na tutakuwa pamoja na wote tutakuwa tuko salama. Nikimwambia unamaanisha nini? Akaniambia kabisa tutaenda pamoja kwa daktari. Ameniambia nitakuwa salama, nitakuwa mama na we pia utaendelea na matibabu yako, lakini shida uliokuwa nayo haitanipata mimi. Nikamwambia ni very risky, why? Yani why ufanye hivyo? Yani why? Akaniambia kwa sababu tunapendana. Joachim anasema nilijua huyu msichana, sijajua nini anawaza kwenye ufahamu wake, nini anawaza, na niliona yuko very serious, yani kwamba ugonjwa unaonisumbua sio shida kwake. Na akiniambia, Joachim, nataka nikwambie ugonjwa sio kizuizi cha mimi kuwa na wewe binafsi. Joachim anasema niliona si vema, si vema. Nakumbuka nilimtafuta mama katika lugha ya upendo sana. Mama, natamani tupate muda tuongee. Kuna nini mwanangu? Kuna kitu gani? Nikamwambia mambo ya kawaida tu ya sisi vijana. Alicheka akasema sawa. Na hata tulipopata muda wa kuzungumza, sikumficha mama. Nilimwambia ukweli. Na nilimwambia kwa nini mama nakwambia? Kwa sababu kuna mahali mimi pamoja na binti yake tumefika. Hisia, yani sisi sote tuko na hisia baina yetu, na sio kwamba hajui. Lakini kizuizi nilichokuwa nacho Mama, mimi na tatizo. Joakim anasema naikumbuka siku hii. Huyu mama alitokwa na machozi. Akaniambia, Joakim, wewe ni mgonjwa? Nikamwambia ndio mama. Ndio mama. Akaniuliza swali, unampenda binti yangu? Nikamwambia mama, naweza nikasema ndio, lakini sitaki kumuumiza. Nikumbuka sana siku hii. Joakim anasema mama aliniambia, unanitania? Huku machozi akiwa yanabubujika. Nikamwambia hapana mama, sikutanii. Akatabasamu, akaniambia unanitania? Unaongopa? Nikamwambia kwa nini mama niongope? Nakwambia ukweli. Nakumbuka namna ambavyo nilimuona huyu mama machozi yakimtoka, hata mimi nilipata feelings fulani. Huwa anasema huu sio ugonjwa mzuri. Mimi hupenda kusema hivyo. Na wala siwezi kuentertain kusema mbona simple tu, mbona kawaida tu. Watu huzungumza hivi kwa sababu maneno ya kujifariji. Mbona kawaida sana. Wewe kuna magonjwa makubwa bwana, huo tu mbona tunaishi nao. Lakini unaweza ukawa unazungumza kwa kujifariji, lakini ukikaa mwenyewe ukitulia, kuna sometimes una feel kwamba why, nani anapenda kunywa dawa kila siku? Yani sio kitu sawa. Ni basi imekutokea, hauna namna, unatakiwa upambane na hiyo hali. Nilifeel uchungu, nililia mbele ya mama. Nakumbuka sana. Akaniambia tutaenda hospitali, mimi na wewe tutaenda kupima. Nikamwambia sawa mama, haina shida. Akaniambia asante Joakim, asante, nashukuru sana kwa kunieleza, ninashukuru sana. Nikamwambia mama, nashukuru pia kwa kunielewa. Joakim anasema basi nilitoka zangu hapa nikarudi zangu na majukumu yangu. Nilitulia. Wakati huu pia nilimueleza huyu msichana, nikamwambia mimi nimeona ni vyema kumwambia mama. Akaniambia usijali, mimi nitaongea na mama, nitaongea na mama ataelewa tu. Sikutaka sana mazungumzo kuhusu hilo. Lakini mama alipanga muda. Nakumbuka siku hii alinichukua mimi. Mimi nilikuwa najua tunaenda tu mimi na yeye, lakini akamchukua na binti yake pia. Sijajua wao walizungumza nini kama mama na binti yake. Lakini tulipokuwa tunaenda hospitali, mama alitubeba sote. Tulienda tukakutana na mtoa huduma wa afya, na ni hospitali nyingine ambayo mama ndo alichagua. Tumeenda tukatolewa damu sisi sote, na wakati wa majibu tukawa tuko mimi, mama na binti yake, kwa sababu wote tulikuwa tumeridhia hiki ambacho kinafanyika. Unapoenda hospitali kupewa majibu ni unatakiwa uchukue majibu peke yako, lakini kama wewe itakuwa ni ridhaa yako, watu wako wa karibu pia wasikie taarifa ya ripoti ya majibu yako, daktari hawezi zuia. Ndio Joakim anasema basi majibu daktari anayasoma hapa. Mimi najua kuhusu tatizo langu, huenda nilivyo naweza nikazungumza usiamini ninachokisema, labda ndicho ambacho mama anakiwaza kichwani mwake, lakini labda anataka uthibitisho zaidi. Okay, tuko hapa. Majibu yalianza kusomwa ya huyu msichana ambaye ni mtoto wa huyu mama. Hana tatizo, ni mzima kabisa. Lakini kwenye majibu yangu daktari moja kwa moja akasema, Joakim, naona hapa una shida. Je, unajua kuhusu hili? Na mimi nikamwambia ndio najua. Oh, na ulishaanza kupata matibabu? Nikamwambia ndio, nilishaanza kunywa dawa. Naikumbuka tena siku hii sana. Joakim anasema Mama alimwambia binti yake, umeona? Umeona? Binti yake akamwambia, nilimwamini ndio aliponiambia. Niliamini anachokisema. Lakini mama, nini kinaweza kikazuia? Ugonjwa unaweza ukazuia watu tukashindwa kuwa pamoja kama tunapendana. Mimi nampenda na yeye ananipenda pia. Alizungumza hapa mbele ya daktari. Mama akamwambia binti yake, unachanganyikiwa. Una akili wewe? Una akili? Sitaki kusikia maneno yako. Sitaki kusikia huo upuuzi. Na tena sitaki kusikia upuuzi. Naomba muondoke. Yaani tutoke nje tumwache na daktari. Joakim anasema tukatoka nje na mimi nikawa namwambia asante kwa kunipenda, lakini hicho ni kitu ambacho hakitowezekana. Akaniambia no Joakim, no. Tunazungumza kuhusu hisia za watu wawili na sisi ndio tuna maamuzi ya kuanza mahusiano yetu. Mama yeye atabariki au hatabariki, lakini sisi ndio tunajua tunaweza tukaishi vipi. Mama nimemweleza na yeye sio kwamba hajui. Sio kwamba hajui, nimemwambia akimtaja daktari wao. Kila kitu anajua. Wangapi wanaishi, iko mifano mingi sana. Nimeshamwambia mama, lakini mama mimi sielewi kwa nini anataka kunifanyia hivi. Yaani huyu binti akilalamika na kunungunika, kwa nini mama yake anataka kuizuia furaha yake? Ulishawahi kukutana na msichana anayekupenda hata kama una matatizo uliyokuwa nayo? Oh Mungu wangu, jamani, mimi Joakim ninapata feelings fulani hivi, yani hata kuelezeka hazielezeki. Yani kuna mtu anasimama anasema mimi nakupenda hivyo hivyo. Huu ni upendo wa aina gani? Ni upendo wa aina gani? Hata mimi nataka nikwambie, ningekutana na msichana nikampenda, akakaa akanieleza ukweli wa tatizo lake la afya, nataka nikwambie ni angegeuka angekuta ni vumbi tu, nilishasepa. Na ningesema na kushukuru Mungu uliye mbinguni umeniepushia mimi balaa hili. Lakini shangaa mtu yuko anasimama hapa anasema no, Joakim, tutafight pamoja, hili ni jambo letu sisi sote. Nakutana na mwanamke anayenipenda hivi nikiwa na tatizo. Why? Why? Unaweza ukakosa neno la kusema. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joakim. Joakim anasema anakumbuka majira haya. Mama alimuita binti yake wakapata muda wa kuzungumza na daktari humo ndani. Mama mtu, binti na daktari waliongea muda mrefu sana. Sasa sijajua daktari anamueleza nini zaidi, lakini nakumbuka walitoka na moja kwa moja tukarudi nyumbani. Na kwenye gari tulikuwa tupo kimya kwa sababu tulikuja na gari moja na mimi ndo nilikuwa dereva. Joakim anasema mama aliniambia na mazungumzo na wewe Joakim. Nikaambia sawa mama, sawa mama. Nitakwambia muda na wapi tuonane. Sitaki tuzungumze hapa nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Ndio, Joakim anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Joakim anasema basi nakumbuka majira haya nilipata nafasi ya kuzungumza mimi pamoja na mama. Tulizungumza haya. Aliniambia Joakim, tangu nilipokutana na wewe moyoni mwangu nilikuona na kukubeba kama kijana wangu. Asante sana kwa upendo wa dhati kabisa ambao umenionyesha na nikaufeel kama mimi ni mama kwako. Nashukuru pia kwa ajili ya upendo uliokuwa nao hata kwa watoto wangu. Nikushukuru pia kwa kushare na mimi ukweli ambao umeujaa moyo wako. Asante pia hata katika namna ambavyo binti yangu alisogea karibu na wewe, akasogea kama kijana, lakini ulizuia hiyo na kuhakikisha unatenga siku na kuzungumza ukweli. Huu ni ukweli ambao umeponya moyo wangu na huu ni kwa faida ya binti yangu. Kama kweli siku zote umenibeba mimi kama mama kwako, rafiki wa karibu, mshauri mzuri wa karibu, ninakuomba zuia mahusiano haya yasitokee. Namjua binti yangu yuko ni mtu wa hisia sana, na hasa akiwa amependa, namjua.
Akili zake zote, yani ni mtu wa kujimimina mzima mzima, na anabeba mambo kwa wepesi sana likija swala la mahusiano. Lakini najua wewe unaweza ukaliokoa hilo, na nimewaza njia nzuri na bora zaidi. Tumekuwa hapa pamoja kwa siku nyingi, tumekaa kama familia. Nilikuahidi utaendelea na masomo, lakini kuhakikisha unafika level fulani za maisha ili kuzuia haya yasiendelee. Na mtoto wangu yani akaendelea na maisha yake mengine. Basi nakuomba, nitakupeleka mahali na huko nitakutafutia kazi, lakini utaendelea na masomo pia. Na usijali, nitakuja kukutafutia kazi nzuri ambayo itakufaa kwa majira hayo utakapokuwa umehitimu masomo yako ya chuo. Haya ni maneno ambayo mama alinitamka aliponiambia na kuita tuzungumze. Sasa niseme nini sasa? Kuna kitu nimekosea? Kuna kitu chochote nimekosea? Yani ukweli wangu kusema inaweza ikawa nimekosea? Hapana, naamini sijakosea. Kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho mama alinishukuru sana. Aliniambia wewe ni kijana wa tofauti sana, nakupenda sana. Na kabla sijajua ni kweli ni jambo ambalo hata mimi nililiunga mkono. Lakini nisamee sana Joachim, nisamee sana. Nikamwambia nakuelewa mama, wala usiseme sana kwa sababu nakuelewa sana mama. Naelewa, na mimi sitamani kuona namsababishia nikimtaja binti yake tatizo, kwa sababu sitamani kuona mtu yote anapata hii shida, hata kama madaktari wanasema na hivi na hivi, lakini mimi kwa upande wangu naona sio sawa. Mimi nilikuwa na amani ndani ya moyo. Wanakuambia ukweli unamweka mtu huru. Mimi kusema ukweli uliniweka huru, kitu ambacho kilimuumiza sana huyu msichana. Na akaniambia kumbe napambania penzi kwa mtu ambaye hanipendi. Mimi na fight, lakini wewe unashindwa kufight. Why? Mapenzi ni mapambano ya pande zote mbili. Tutaweza kushinda kama tapambana na wewe utapambana. Nikamwambia hapana, nakupenda na itabaki hivyo. Wewe ni mwanamke mzuri sana na Mungu atakujalia utampata mtu ambaye atakufaa sana, sio mimi. Akasema no, ni wewe ndio unanifaa. Nikamwambia hapana, hapana. Alilia kwa uchungu akiniambia kwa nini nimeshindwa kupambania penzi, lakini sikuwa na la kufanya. Lakini mama aliniandalia mazingira mazuri. Nilisafiri kutoka mjini na mama alinipeleka moja kwa moja mkoani na kunikutanisha na mtu ambako huko sasa nitaenda kufanya kazi na huko ndiko ambako nitaendelea na masomo. Ndio naweza nikasema ndo kuishi na familia hii ikawa imeishia hapo, na mimi nikaendelea na maisha mengine ambako huko nilifika ni mshikaji wake, yani ni rafiki na mama ambaye naye yeye sasa huyu alikuwa na gereji kabisa. Nikafika hapa na kuanza kufanya hizi kazi, lakini mwisho wa siku ile ahadi ambayo mama alinipa alinitimizia. Yes, alinitimizia kabisa. Joachim anasema nilianza masomo ya chuo na uzuri nilisoma moja ya chuo kilikuwa kule kule ambako nilikuwa nakaa. Lakini yule msichana hakuacha kunisumbua. Bado nilikuwa namwambia we ni msichana mzuri na Mungu atakupa yule atakayekufaa katika maisha yako. Nachoamini mapenzi yako hivi. Mtu unaweza ukayapambania ukayapambania afu baadaye moyo una tabia ya kukubali. Nilikuwa naamini wakati utafika huyu msichana atapokea kwamba oh, now ni jambo ambalo limeshindikana. Na kwa namna ambavyo pia mama alikuwa akizidi kuongea na binti yake, dada yake na watu wake wa karibu, kwa nini unataka kuanzisha mahusiano na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Hayo ni mapenzi ya namna gani? No, usikubali kitu kama hicho, huo ni ujinga. Kwa hiyo walioendelea kushare naye, nilikuwa naamini Mawazo yao yatazidi kubadilisha mtazamo wake na mimi kuendelea na maisha yangu. Joakim anasema basi niseme nini katika safari yangu ya maisha? Joakim anasema sasa nimeendelea kufanya kazi, namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya masomo kwa ajili ya chuo. Huyu mama hakuwahi kuniacha. Hakuwahi kuniacha huyu mama. Yaani ukisikia kwamba Mungu anaweza akakuinulia mahali mtu, mimi Mungu aliniinulia mahali. Na sielewi kama ningekuwa kijana wa hovyo pengine ningetoka na binti yake. Labda ningemsababishia tatizo binti yake, sijajua hicho kisasi cha huyo mama. Labda baadaye angekuwa anasema wema uliniponza, nilimkaribisha kijana mmoja muhuni nyumbani kwangu, akaja akamletea shida ya ugonjwa binti yangu. Lakini sikufanya hivyo. Joakim anasema alinisapoti mama mzazi kabisa. Unaendeleaje Joakim? Vipi mambo? Na mimi nauliza anaendeleaje mrembo? Nilikuwa napenda kumuita mrembo huyu mtoto wake. Anasema sasa hivi anaendelea vizuri. Kivuruge huyu sasa hivi anaendelea vizuri. Story nyingi tulishauriana na mama. Kuna muda ananiambia hivi kuna issue 1 2 3 hapa nafanyaje? Namwambia mama ungefanya 1 2 3. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joakim. Joakim anasema nimehitimu masomo yangu ya chuo. Safari yangu ya kuhitimu masomo imekuwa ndefu kidogo. Mchakato umekuwa ni mrefu, lakini ni moja kati ya ndoto ambayo nimeitimiza. Ninamshukuru Mungu kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ninajivunia sasa hivi ni kupata elimu ya chuo na kupata kazi nzuri. Na kupata kazi nzuri. Kumbuka mimi na ujuzi mkubwa sana wa mambo ya kutengeneza magari na nini. Kwa hiyo nilipata nafasi kwenye kampuni moja, kazi nzuri ya kulipwa vizuri. Na ni mama ndo aliweza kunipambania kupata hiyo nafasi. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Joakim. Joakim anasema naenda kutembea kwa mama, ninaenda kutembea kwa mama kuwaona ndugu zangu. Sasa hata huyu binti wa mama ambaye alinipenda alikutana na mwanaume na akapata naye mtoto na maisha yake yanaendelea kwa namna yake, naye anaendelea kupambana na maisha yake. Na mimi pia namshukuru Mungu, nafasi ya kazi ambayo nilipata mama aliniunganishia ilikuwa ni connection ya kwenda kufanya kazi nje ya Tanzania. Nimeenda kufanya kazi nje ya Tanzania, nimekuwa nikirudi na kumuona mama, amekuwa ni mama, hii imekuwa ni familia yangu. Ugonjwa haukuzuia hatua zangu. Ugonjwa haukunilaza kusema kwamba mimi nimeisha. Nilidumu na ugonjwa, nikaendelea kujitunza, nikaendelea kutumia dawa. Na mpaka majira yalipofika, Mungu alinikutanisha na mtu. Nasema kwa nini Mungu alinikutanisha na mtu? Amani ya moyo wangu ni kuto kumsababishia shida mtu ambaye hana. Kwa hiyo kwa namna ya kupata matibabu, kwenda kuchukua dawa, nilikutana na msichana mmoja mrembo ambaye naye alikuwa na historia ya kupata hiyo changamoto. Jamani, huu ugonjwa kila mtu ana historia yake, aliupataje? Kwa hiyo tulianza story na nini, kushare experience, changamoto, unakuwa na hali gani, story kama hizo, tukajenga urafiki na tukaingia kwenye mahusiano. Nikatamani kuchukua hatua na mpaka leo nazungumza na wewe, huyo ndiye mke wangu. Huyu ndiye mke wangu. Mimi ni kijana ambaye nilizaliwa familia maskini, baba mama walipoteza maisha, nilitelekezwa na ndugu, lakini bado Mungu alinionekania. Utulivu wangu, unyenyekevu wangu, hekima vilifanya kila mahali nilikopita, kila mtu aliuona uwepo wangu ni wa thamani. Sema, yani hapa angekuwepo Joakimu hapa. Joakimu angetufaa sana hapa. Joakimu, yani mimi nitume popote nitafanya, ili mradi tu mambo yasiyokuwa mabaya, lakini mambo mema. Nimekuwa ni mfuasi na nimekuwa ni kijana bora, na naamini haya yamekuwa ni matunda ya kunifikisha hapa nilipofika. Mimi ni kijana ambaye sasa hivi nazungumza sina nyumba moja, nina nyumba tatu. Mimi nazungumza hivi na wewe sasa hivi, niliyezaliwa katika familia maskini, ukizungumza kuhusu gari, naweza nikalala nikasema kuna gari imetoka naipenda, nataka hii gari, naweza nikapata hiyo gari. Mimi ni kijana ambaye sasa hivi na miradi ambayo inajiendeleza. Yani Yani naweza nikala nachokitaka. Mimi yule ambaye nilikuwa naweza nikakosa chakula, nikanyimwa chakula, nikapata njaa, kapata mataabiko, lakini ni maisha nimevuka sasa hivi na maisha mengine. Ukinitazama, ukiniona nilivyo na afya njema, nilivyo na furaha, nitakayokueleza kuhusu afya yangu hautaamini. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joachim. Na mimi leo niko hapa kwa sababu shauku niliyokuwa nayo kukamilisha kisa hiki cha Joachim, na naamini umefuatilia toka mwanzo hata mwisho. Na hata kama hujafuatilia toka mwanzo, unaweza ukatufuatilia kwa kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA, na hapo basi ukaanza mwanzo na ukahitimisha pamoja nasi. Kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli, ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Joachim yupo, anaendelea vizuri, na anasema niliyoyapitia yawe elimu kwa kila kijana. Inawezekana baba au mama au wote wawili walitangulia mbele ya haki, basi usivunjike moyo, usivunjike moyo. Na pale Mungu anapomuinua mtu kwa ajili yako, basi kuwa baraka kwa huyo mtu, kuwa baraka kwa huyo mtu. Na Joachim anasema unapokuwa huna baba huna mama, kumbuka maisha sio rahisi. Maisha sio rahisi. Ziko nyakati ngumu unaweza ukapitia, lakini usivunjike moyo. Jitie nguvu na uzidi kusonga mbele. Lakini zaidi sana usiache kumwomba Mungu. Muombe Mungu sana, na yeye atakufikisha katika hatua iliyo njema. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joachim. Nini kilichosalia sijakisema? Yaani nimevisema vyote. Naamini Joachim kwa sababu naye anasikiliza atasema hakika Vero umevisema vyote, sijabakiza hata mmoja yani. Yaani hata moja sijabakiza jamani. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo. Tumekamilisha na Joachim. Siku ya Jumatatu tutaanza simulizi mpya. Hizi ni zile ambazo ukisikiliza zitakujenga na kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Asante kwa kusikiliza No Filter ya Jahazi HD ya Clouds FM.